Je, Diamond amekwazwa na mmoja wa wafanyakazi wake na huyo mfanyakazi yuko mbioni kufukuzwa kutokana na kosa kubwa ambalo amelifanya? Ama ni kitu gani ambacho kimesababisha Diamond Platnumz akaachia ujumbe konki kupitia kwenye Insta story yake? Humo ndani kuna fumbo kubwa ambalo kila mmoja sasa hivi anajiuliza, je, hili dongo ni la nani? Bosi ametoa ujumbe kwenda kwa nani? Lakini vile vile kila mmoja amekuwa na mashaka na majina ya watu ambao yamekuwa yakitajwa kwamba wako na vijitabia tabia hivyo ambavyo amevisema hapo bosi. Kwa kila mmoja yuko na lake, lakini Diamond alichokifanya ni kama tu kurusha jiwe gizani. Unaporusha jiwe gizani, kwa maana kwamba hujui ni nani ambaye litakayempata. Ila ukimwona mtu anaugulia maumivu, basi jua ndo huyo huyo ambaye limempata. Kupitia kwenye Insta story yake ameshare ujumbe huo, na Diamond Platnumz nowadays amekuwa ni mtu wa mara kwa mara kuzungumza, yani kuna vijifumbofumbo fulani vya ambavyo amekuwa akiviwekaweka. Juzi hapa alitoka kushare ujumbe ambao nilikusogezea na watu wakahisi kwamba huenda likawa dongo kwenda kwa Diamond, kwa amini kwake Harmonize kutokana na pesa ambazo amekuwa akizitumia sana sasa hivi. Aliandika, tunatumia pesa ambazo hatuna kwa vitu tusivyovihitaji ili kuwavutia watu wasiojali. Sasa watu wakajiuliza, huyo ambaye anatumia pesa ovyo ambazo hana bana ili kuwavutia wasiojali ni nani? Watu wakasema huu ujumbe ni moja kwa moja kwa Harmonize, kwa sababu amekuwa na tabia hiyo sasa hivi kufanya kila kitu ili mradi tu kuwaridhisha watu kwamba anazo, ama kuwaridhisha watu kwamba anaweza kumhudumia msichana wake ambaye ni Kajala, ama kuwathibitishia watu vile vyote ambavyo alimwahidi Kajala anaweza kuvitimiza. Leo hii Diamond Platnumz ameachia ujumbe huo hapo ambao na maswali mengi sana kwa mashabiki kwamba je, Diamond Platnumz atakuwa amemlenga nani, na linahusu wafanyakazi wake. Na unafahamu Diamond Platnumz ndani ya Wasafi kuna kategori nyingi sana. Ni kampuni ya Wasafi imegawanyika sana. Kuna Wasafi Bet humo ndani, kuna Wasafi Media, kuna Wasafi Classic Baby, yani hizo zote zipo humo. Kwa maana kwamba wapo Wasafi kwenye lebo yake ile, lakini wapo ambao ni wafanyakazi kama akina Ali, akina nani huko kwenye media, lakini pia wapo Wasafi Bet, akina Mwijaku, akina Baba Levo na kadhalika. Sasa yani ni kitu gani ambacho kimesababisha aweze kuachilia hiko kitu? Kupitia kwenye Insta story yake Diamond ameshare memes fulani ama ni ujumbe fulani ambao umeandikwa, ukianza kutaka kujua bosi anaingiza kiasi gani, uko karibu sana kufukuzwa kazi. Yani ukianza kutaka kujua bosi anaingiza kiasi gani, uko karibu sana kufukuzwa kazi. Yeye ni bosi, kuna wafanyakazi ambao wako chini yake, unajua, na yeye ndo ana jukumu la kukufukuza wewe ama kukuacha. Sasa wengi wamekuwa na maswali kwamba huu ujumbe ni direct kwa nani, kwa sababu amekuwa na wafanyakazi wengi, kampuni ya Wasafi imegawanyika sana, niko na wengi sana. Je, hapa anamzungumzia nani? Na siku zote unapoposti kitu, basi ujumbe wake unakuwa ni katika hali ile ambayo uko nayo wewe sasa hivi. Huwezi ukazungumza tu ama ukaandika kitu ambacho wewe mwenyewe kikugusi ama hakimaanishi chochote kwako. Mara nyingi sana watu wanaposti vile vitu ambavyo vinaizunguka hali yao ya muda huo. Kuna mafumbo, pengine umempiga fumbo mtu fulani, ndio maana watu wanakuambia ukitaka kumjua mtu fulani amekwazwa ama amefanya nini, basi pita kwenye status, pita kwenye Insta story, pita kwenye nini kule, kwenye Insta, I mean kwenye wanaita nini, kwenye Snapchat, pita yani katika maeneo hayo hayo ambayo vi story story vinakuwa vinaelealea, ndio utapata kujua kwamba mtu yupo katika situation gani. Mara nyingi sana watu wanamaliza huko. Kwa hiyo ameweza kuandika hapo kwamba, I mean, ameweza kuposti huo ujumbe ulioandikwa ukianza kutaka kujua bosi anaingiza kesi gani huko, karibu kufukuzwa kazi. Huenda kuna mmoja wa wafanyakazi wake ambaye ameanza kumfuatilia na pengine tayari ameshafukuzwa kazi, ila tu anahitaji kuweka hivyo ili mradi tu watu wajue kabisa kwamba wakisikia amefukuzwa kazi basi alikuwa ameingia katika 18 za bosi. Hivyo ni nani kwa mfano? Unaanza kuchunguza kwamba bosi anaingiza kiasi gani kwenye kampuni na mbona anatulipa hivi? Mbona zinakuwa nyingi sana, mbona bosi 1 2 3? Sasa unataka upate share moja na bosi. Jamani, who are you by the way? Kwa hiyo watu wengi sana wame comment hapo ama wameweka reaction kwenye huo ujumbe wa Diamond, kila mmoja akimtagi wake. Wengi sana wakisema Baba Levo, kwa sababu Baba Levo amekuwa ni kama kachawa fulani hivi, amekuwa yupo karibu na Diamond.
kwa kiasi na amekuwa ni mtu ambaye hivyo, yani sijajua watu wametumia kigezo gani cha kumwambia Baba Levo ndiye mtu ambaye hivyo yani amehisiwa sana, lakini tunafahamu namna ambavyo Baba Levo alivyo juu ya Diamond Platnumz. Kwanza Baba Levo yupo kwenye Wasafi Beti, lakini pia Baba Levo yuko pale Wasafi anatangaza kuna kipindi fulani, lakini pia amemfanya Baba Levo kuwa kama, I mean Baba Levo amemfanya Diamond Platnumz kuwa kama ni mtu wake wa karibu kihivyo na hawezi akafanya jambo lolote pasi na yeye. Unafahamu kwenye birthday yake hapo juzi kati alisema sitofanya party mpaka aweze kurudi Diamond, na ni kweli amerudi kwake, amekuwa ni kama mgeni rasmi kwenye ile party. Alisema kabisa, yani kuna vitu ambavyo huwa anamsujudia ni kama Mungu wake hivi na mambo mengine kama, mpaka kuna muda watu wanamchambaga kweli kweli. Kwa wengi wakacomment wakasema Baba Levo, kuna wengine wakasema Mwijaku huyo ametaka kuingia kwenye 18 za Diamond Platnumz. Unafahamu Mwijaku kwa upande wa Wasafi Beti, yeye bosi wake ni Diamond. Yes, kwa upande wa Wasafi Bet, kwa sababu naye alichaguliwa kuwa moja kati ya memba wa Wasafi Bet, ndio maana hata waliweza kusafiri wote kwenda Mwanza na mambo mengine kama hayo. Kwa ngoja nikupitishe kwenye comment uweze kujua kila mmoja amemzungumzia nani, huku wengine wakimtagi Aaliyah. Sasa ni kwa nini Aaliyah? Unafahamu Aaliyah kumekuwa na story nyingi sana chini chini hapo kwamba hayuko sawa na uongozi wa kule Wasafi, ndio maana alisimama kwa muda, lakini sasa hivi tumemwona namna ambavyo amerudi. Kuna kipindi kipi ambacho amekitambulisha, of course hatakuwa kwenye refresh tena, lakini sasa hivi yupo kwenye kipindi hiko cha fresh ambacho kinaluka kila Jumamosi bila shaka kuanzia saa 5. Kwa ule ukimya wake wengi sana walifikiria kwamba yuko na utofauti na uongozi ama kuna kosa ambalo amelifanya. Sasa ndio hivyo alijaribu kuwa karibu sana na bosi mpaka kutaka kujua anaingiza kiasi gani ama ni vipi, ndio maana akaekwa kwanza chobingo ama akapewa kiti kwanza, kaa tuliza akili yako kwa muda alafu tutakurudisha, hatuelewi. Huyu alicomment hapa akasema ujumbe wa Mwijaku au Baba Levo. Mwingine akasema Baba Levo, lakini mwingine akasema kwamba ni ujumbe wa Rayvanny, kwamba sababu ya yeye kutoka kuanzisha lebo yake pengine alishaanza hayo mambo, alikuwa anaona anafanya kazi kubwa sana, pengine bosi wana mabosi au wao, I mean mameneja wao mama bosi wao wanaingiza pesa kubwa sana, alafu yeye anachokipata ndo vile. Unafahamu hata Harmonize alishawahi kuzungumzaga kwamba yani anafanyaga kazi nyingi, kinachoingia hiko, lakini yeye anapata kitu fulani. Yani katika 100,000 Diamond anaweza kapata 60,000 alafu yeye kapata 40,000. Kwa watu wakasema aisee, kumbe ninyi mnakuwa mnakandamizwa kuliko wale ambao wanawasimamia. Kwa wengine wakafikiria kwamba pengine hata kwa Rayvanny alianza hiyo michezo chezo, alishaanza kuchunguza chunguza huko. Bosi akamwambia wewe kama umechoka tafuta mlango wa kutokea, na ndio maana tunamuona sasa hivi naye ameunda record label yake ya Next Level Music, na pengine siku za hivi karibuni hatutoweza kumuona tena chini ya WCB, atakuwa zake huko Next Level. Kwa pengine hili dongo ni lake kwamba alitaka kujua bosi wake analipwa kiasi gani, na pengine alipata kushuhudia akaona kabisa na kandamizo. Sasa ni kwa nini na mimi nisitengeneze yangu nikawa bosi nika gain a lot kuliko hapa ninavyofanya kazi kwa bidii alafu napata hiki. Huyu alikuja akacomment akasema mkitaka kujua ujumbe ni wa nani pale WCB mnifollow. Mwingine akasema kwamba ndicho kilichomkuta Jonijo. Mwingine alicomment akasema Lukamba huyo, yani ule photographer wake. Mwingine akasema kimeumana huko Mama Levo, anamaanisha kwamba Baba Levo. Huyu akacomment akasema kwamba kuna moshi unavuka moto sasa hivi unawaka. Anasema kuna moshi unafuka huko, yani kwa maana kwamba Diamond ameandika hivi, jua kwamba kuna kitu ambacho kinamkereketa, na hivi karibuni tunaweza tukasikia taarifa ya mtu yoyote kwamba hayuko Wasafi, hayuko Wasafi Lebo ama hayupo Wasafi Media ama Wasafi Beti. Huyu hapa anasema tayari huko kimeumana. Mwingine akasema kwa sababu wanawatumia sana wafanyakazi na kuwadanganya, wanaingiza pesa kidogo sana kupitia wao mabosi, Mungu anawaona. Huyu akacheka akasema basi kuna mtu anataka kufukuzwa, Babu Tale au Salamu. Yaani kwamba watu wanataka kufukuzwa na Diamond, yani kati ya Babu Tale ama Salamu. Mwingine alicomment akasema Baba Levo kesho ataita press. Yaani kwamba kama ni yeye Baba Levo basi ataita press kulizungumzia hili. Huyu mwingine akasema kwamba Mwijaku anataka jua bosi ameingiza ngapi kwenye Wasafi Bet za ndani kabisa. Kwa hiyo anatuambia kwamba Mwijaku huyo ndiye ambaye amewashiwa moto hapo na Diamond. Mwingine akasema kimeumana huko Chibude, sisi wenyewe tumetoka mbali na wewe na hata hatuulizi. Huyu anasema Baba Levo umeisha.
Na huyu hapa mwingine akasema usikute bi leo majumba. Mwingine akasema da, Lavalava ndio basi tena. Yes, kwa wengine wamehisi ni Lavalava, wengi sana hapa, wengine wanasema Lavalava, wengine Baba Levo, wengine Rayvanny. Kwa kila mmoja amekuwa ni dilema, hajui ni ujumbe huu kwenda kwa nani. Ni mwenye Diamond Platnumz ndo anaelewa kwamba ni maalum kwenda kwa nani. Je, ni Aaliyah? Je, ni Zuchu? Je, ni Lavalava, Rayvanny, Mwijaku, Baba Levo? Kila mmoja hapo ametajwa kutokana na kwamba hakuna mtu anayejua ila mwenyewe ndo anaelewa. Na kama ziko hivyo za kweli, basi tutapata kusikia tu hivi punde kwamba kuna mmoja tayari moto umeshawaka. Achilia komenti yako nayo uniambie, je, huwa unanyapia nyapia kutaka kujua bosi wako anaingiza shilingi ngapi wewe? Basi jua kwamba uko katika moto na muda si mrefu utalipuka kwa ofisini, kibarua kitaota nyasi. Anyway, achilia komenti yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.